Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani zifikie nabii wa umma, nabii wetu mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nyumba yake, masahaba zake na wale ambao tumemfuata mtume mpaka siku ya mwisho. Ni siku nyingine tena tumekuja katika viwanja hivi ambaye kila siku mimi huwa nasema ni viwanja ya kujifundisha maneno ya Mwenyezi Mungu na kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe vyake. Na watu huwa wanajifunza mengi sana katika viwanja hivi. Na hii si uwanja wa mashindano. Hii ni uwanja wa kufundishana maneno ya Mwenyezi Mungu, muumba wa viumbe, ambaye ndiye ameumba sisi, ambaye tunapumua uhai wake, ambaye yeye ndiye atatufisha hapa duniani, na yeye ndiye atatufufua siku ya mwisho, na yeye ndiye atatulipa mwisho wa hera. Si mwingine bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, mfalme mtakatifu, muweza, mjuzi, asiyewezwa na nguvu yeyote. Kwa hivyo ni jioni nyingine, ni mzuri, naona weather iko mzuri. Jua imezama kidogo, na hali iko sawa. Kwa hivyo tutakuwa ni wenye kuendelea na mkutano kama kawaida yetu. Na kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki na niko Kakango hapa, na si mgeni katika viwanja hivi, mtu ambaye huwa anahudhuria mara kwa mara, mara ako job, mara saa hizi zingine ako free anakuja. Sijui wakumbushe watu majina yako.
Naitwa Daudi.
Daudi, Daudi nani?
Daudi Voyole.
Boyole. Jina nzito hiyo, nafikiri ni jina ya pande ile kwa kina cameraman wangu, naona kama hiyo jina inatoka pande hiyo. Haya, asante sana. Swali gani leo ungetaka kuuliza Waislamu? Sababu sisi tunakuwa na mingi ya kuwauliza, lakini hamtaki tuwaulize. Sasa swali gani ungetaka kutuuliza jioni ya leo?
Swali ambayo ningependa kuuliza Waislamu ni kwamba hii Qur'an inaongelea kitabu, si ndio?
Naam.
Sasa hii kitabu ni kina nani waliopewa?
Ni Mayahudi na Manasara ndio walipewa.
Waliopewa kitabu.
Yeah.
Haya, sasa kama
Na Waislamu
Mayahudi na Manasara.
wale Waislamu.
ni sawa, ni Wayahudi ndio.
Ngoja.
Sasa lazima ni Wayahudi na Manaswara. Na Wanaswara si Waislamu. Sasa wasi Waislamu. Sasa
Endelee, ndio unasema.
hii kitabu ilikuwa na nini ndani?
Vitabu zile zilipeanwa zamani. Hiyo vitabu zilikuwa zimepewa wale walikuwa wamepewa hizo vitabu. Kwanza, kitu ya kwanza walikuwa ni Waislamu. Wale Mayahudi wa mwanzo kabisa walikuwa ni Waislamu. Na wale wengine walisema ni wafuasi wa Isa ambao wakajiita Wanasara. Pia hao ndio walikuwa na hiyo kitabu. Na hiyo kitabu ilikuwa ni kitabu gani? Korani 3:3.
Kidogo tu. Asiyekuwa Muislamu hajapewa kitabu. Wewe usitafute kupenya. Usitafute kupenya.
Haya.
Qur'ani 3:3 inasema, na amekuteremsha kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili zamani zio uongozi kwa watu.
Yaani hizo vitabu iliteremshwa kabla kwa Korani haijakuja. Torati, Zaburi na Injili ilikuwa zimeteremshwa zamani, iwe ni uongozi kwa watu.
Sema Torati.
Kwa hivyo iliteremshwa iwe ni uongozi ya kuongoza watu.
Wamesema Torati na Injili.
Na Injili. Yes.
Sasa na Zaburi.
Zaburi pia ilikuwa kwa 57:27 kitabu cha Korani.
27 57
Sijui kama nimekosea. Wewe tusome hapo.
4 23 21 121 221. Tuangalie tu hapo. 121. 4 2 120. Yeah, 221.
Soma mwalimu.
Inasema hivi.
Naam.
Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Wale katika ahlul kitab Wale katika ahlul kitab tuliwapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma
Naam. Aha. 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 Aha.
kama ipasavyo kukisoma bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile.
Aha. Aha. Aha.
Hao huamini hii Qur'ani, wakaamini hii Qur'ani, wakasilimu.
Aha. Aha. Unasikia? Mtu ambaye alisoma Torati, akasoma Injili, Zaburi ambaye haijatolewa, haijapigwa uchakachuaji, yaani ikatolewa hili ikawekwa hili, ile original uisome.
Chakachwaji
Wanaijua habari ya Korani na hawa huwa wanasilimu, wanakuwa Waislamu.
Na sasa
Na ndio naona saa hii wale watu ambao walikuwa wanasoma hiyo Torati na Injili, alafu saa hii ndio naona wanaingia katika Uislamu kwa sababu wanajua Torati vile ilifanyiwa kwa uchakuchuaji mingi.
kufika hapo, unajua kufika wakati wa Yesu na wakati wa Mtume Muhammad na wa Daudi, hakuna mtu angepata Torati, alafu wakati wa Yesu mtu apate Zaburi kulingana na Waislamu, na hakuna wakati wa Yesu wa Muhammad mtu angepata Injili.
No.
Na hii kitabu ndio mnasema iko na hizo vitabu. Ni nani aliweka hiyo nini? Hiyo Zaburi, Torati na Injili kwa hiyo kitabu?
Kitabu gani?
Hiyo ambayo umesema
Allah ameweka.
Ni Mwenyezi Mungu aliweka, kwa sababu kila kitabu kilipewa nabii wake, na huo nabii alipewa na Mwenyezi Mungu.
Biblia.
Kwa Torati ilipewa Musa, Injili ilipewa Isa ambaye ni Yesu, na Zaburi ilipewa Daudi.
Sasa sio ni kitabu moja hiyo kitabu.
Kwa hivyo ni Mungu aliwapatia. Kila mtu alikuwa na kitabu yake.
Sasa utasemaje watu walisoma na ilhali hizi zingine zimeshuka kwa sababu Zaburi iliharibiwa, Torati ikaharibiwa, Injili ikaharibiwa. Sasa hakuna venye ungeweza pata mtu anasoma hizo vitabu.
Wanazungumziwa wale waliosoma hizo vitabu,
Sasa utawatoa wapi na hakuna mwenye alisoma?
sababu wakati wa mtume walikuweko.
Aya, unasema vitabu vilishuka kwa sababu zile za kwanza zilikuwa vimeharibiwa.
No, hii imekuja kuhukumia vitabu. Hii kitabu Mwenyezi Mungu angeteremsha hii kitabu kama Torati na Injili ingekuwa intact. Kama ingekuwa intact, kama ingekuwa haijaharibiwa, Korani haingekuja. Tungeendelea na ile vitabu ya kina Torati, Zaburi na Injili.
Na kwa nini Zaburi?
Lakini hii imekuja kwa sababu ya nini? Imekuja kufanya nini? Tatu tatu Korani. Hey,
Maria.
Wallahi kama wewe mgonjwa mgonjwa tu, lakini Mungu akupatie matibabu, tapata afya, usijali.
Hapana.
Amekuteremshia Qur'ani, amekuteremshia kitabu
kitabu kile kwanza kinachoteremshiwa ni hiki unaambiwa. Kimeteremshwa kwa nini?
kwa haki kinachosadikisha
Aha. Kwanza ikaangalia kazi ya hiyo Korani hii, kwa kazi yake kuja kufanya nini? Nini?
yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati, akateremsha Injili zamani ziwe uongozi kwa watu, na akateremsha vitabu vingine vya kupambanua baina ya haki na batili.
Ehe. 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 Endelea. Endelea. Ehe. Batili. Ehe.
Hakika wale waliozikufuru aya za Mwenyezi Mungu watakuwa na adhabu kali, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye kulipa.
Ehe. Ehe. Kwa hivyo Korani imekuja kusadikisha ile vitabu zilizokuwa na kusadikisha na kusukumia ile ambaye kitu kimebaki na kile hakijabaki, kwa sababu vitabu nyingi za Torati, Zaburi na Injili duniani saa hii, usidanganywe na mtu yoyote, hakuna kitabu kile kiteremshwa Musa. Hii tunapata hii mmeandika, hii ni kitabu ingine mmeandika, mkaweka mkasema Kumbukumbu la Torati, mkienda kwa Kizungu mnaita Deuteronomy, mwingine mnaita Exodus. Musa hakupewa kitabu kina, ngoja nisikize kwanza ndio nikosoe. Unataka unisikize alafu nikosoe. Musa hakupewa kitabu kinaitwa Mwanzo. Musa hakupewa kitabu kinaitwa Kutoka ama yani Genesis ama Exodus. Musa hakupewa kitabu kinaitwa Torati. Musa hakupewa kitabu kinaitwa Numbers. Musa alipewa kitabu moja tu, one book, ikiwa complete inaitwa Torati ama Tora.
Sio kumbukumbu.
Na ndio unaona katika Biblia za Kizungu jina Tora hakuna. Enda angalia Biblia zote, jina Tora wametoa, wameandika the law of Moses. Kwa nini waandike law of Moses? Kwa nini watume ile kitabu na iko na jina yake ambayo Mungu aliipatia? Wakaitoa ile jina wakaweka ni Kiswahili ndio unapata Torati. Kiswahili ndio unapata jina Torati. Lakini ukienda katika Bible za Kizungu jina Tora hakuna.
Kitabu cha Musa kimepotea, wanaandika the law, the law, the law.
Sasa mimi niko hapo kwa kitabu hapo. Unaona hapo kwa kitabu? Nani aliwapea hiyo kitabu?
Nimekuambia ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Yes.
Na kama aliwapea, silikuwa na hizo vitabu zingine?
Gani?
Kwa sababu kitabu ilikuwa moja.
Kitabu si moja. Vitabu ziko tatu. Kuna kitabu ya Musa, kuna kitabu ya Zaburi ya Daudi, na kitabu ya ambaye ni ya Isa bin Mariam ambaye ni Injili, na kitabu cha Korani.
Ni nne vitabu.
Mungu ameteremsha vitabu nne duniani, 4 books. Hakuna kitabu kingine imeteremshwa zaidi ya hapo. Na hizo vitabu nne zimeteremka, kila kitabu kilikuwa na nabii wake. Torati Musa, Zaburi Daudi, Injili Isa ambaye ni Yesu, Korani Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad.
Unaona kila kitabu kina nabii wake. Lakini hii yenyu hii, wewe labda uniambie nani alipewa na iliandikwa wapi na ni nchi gani na ilikuja mwaka gani?
Lakini hatujajua amepewa.
Tunakuja, unajua unaenda mbele. Tunakuja polepole ndio tufike hapo.
Haya, tuende tu, haya tuendelee. Haya.
Sasa wewe,
Anajua kuhepa.
sivyo mimi ndio
Wewe.
Haya, endelea tu.
wewe unataka kunipeleka huko mbele na mimi nakuja polepole kwanza, sawa?
Haya, endelea. Tunaenda tu taratibu. Hata mimi nataka tuende taratibu.
Si ndio?
Haya, tuende taratibu. Ehe.
Hiyo inaitwa Biblia.
Inaitwa Biblia.
Haya, we mwache kwanza nimsikie vile anataka kusema.
Inaitwa Biblia hiyo.
Kumbe inaitwa Biblia.
Maiki ni yako leo sasa.
Maiki yako ongea tukusikie.
Tunaona Musa nani amepewa kitabu? Musa, Daudi, Yesu. Haya. Hizo unaambiwa ni kitabu. Na hiyo kitabu sasa amesema kitabu, hakuna vitabu.
Ni vitabu, si kitabu. Vitabu.
Wapi? Ni kitabu. Wapi amesema vitabu?
Sasa shida hii vitabu we, shida yako ngoja kidogo.
Hiyo ndio unaambiwa. Umesoma haya hapo kwa Qur'an, ukaambiwa hiyo kitabu walishukishiwa nani? Mayahudi, Manaswara. Na hiyo kitabu ilikuwa na Zaburi, ilikuwa na Injili na ilikuwa na Torati. Sasa hiyo kitabu iko
Nani? Si kitabu moja. Kitabu zilikuwa tatu. Unaelewa namna gani?
kuna kitabu
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wakati ya Musa Daudi alikuwako?
hakuwako.
Wakati ya Yesu Daudi alikuwako?
Hakuwako.
Kwa hivyo kila mtu na wakati yake.
Na kitabu chake
Mwenyezi Mungu anaendaga na mpango. Na ndio naona manabii akitoa nabii huyu analete huyu. Wasiposikia anawaletea mwingine. Wasiposikia anawaletea mwingine. Yaani Mwenyezi Mungu anaenda na utaratibu. Hata hapa kwetu Kenya tunaendaga na mpangilio. Kila baada ya 10 years tunakuwa na rais mwingine, si ndio?
Ni kweli.
After 10 years tunapata mwingine. After 10 years tunapata mwingine. Hivyo hivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Mungu naye anapanga hivyo. Mungu naye anapanga hivyo katika katiba ya Mwenyezi Mungu. Nabii akija anakuja huyu anatoka huyu. Lakini aliweka roadblock Mwenyezi Mungu ya permanent. Baada ya Muhammad no other prophet ambaye atakayekuja duniani.
Sasa
Ameweka tena, amesema ndio mwisho wa mitume. Mwisho, hebu msomee kwanza sikie hiyo. Turudi kwa vitabu. Tuende kwa mitume kwanza, tuende kwa vitabu.
30 40
33 40. Yaani huyo ndio mwisho wa mitume mpaka saa hii. Tangu aondoke duniani ni 1446 years ago.
na ni kitabu
Mpaka saa hii hakujai kutokea nabii. Wacha hao wanaikaga huko kwa mapicha huko wa prophet, ati mtu na bibi yake ni prophet.
mbili tu ya tu ya.
Hiyo ni uhuni. Walitoka wapi? Walichaguliwa na nani?
sasa nao tuongelee kitabu, hatuongelei watu.
Oh, kumbe unawajua, kumbe unawajua.
Kumbe una hebu soma.
Hapa tuko kuongelea watu,
Soma.
Haya, haya, sikiza wewe.
tunaongelea vitabu si watu.
Wewe wakati watu wana forward usiingie reverse.
Vitabu hapa.
Tunaona
Wewe si
Tunaenda forward eh.
Ali some please.
watu, vitabu.
Haya, usiingie reverse.
Some tafadhali.
Nasema hivi, Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Yaani yeye ni mwisho kabisa. Yaani hakuna nabii mwingine badala yake, na ndio naona mpaka sasa tunaenda kuelekea mwaka sasa 1500 yaani kienda hivyo mwaka 2000 hakuja kuja mwingine na hatapatikana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshaweka roadblock, ameshaweka stamp, huo ndio wa mwisho na hakuna mwingine.
Hata hizo hiyo walipata kama Injili inasema isiandikwe tena. Sasa unajua pia amekuja anasema Qur'an isiandikwe tena. Sasa tuachane na hiyo.
Wapi unasema hiyo maneno yako na verify? If you say something you must verify hiyo kitu.
Sasa hiyo iko katika topic yetu, haiko katika mada yetu hapa, hiyo tuachane nayo.
Useme hata tumetoka huko. Haya, turudi kwa kitabu. Haya, kitabu, shida yako na vitabu ni nini?
Sasa hebu usome hiyo mbili yenye ulikuwa umesoma hiyo yenye amesema ile mbili, sijui ilikuwa mbili ngapi ya Torati ya na kitabu.
2:4-21.
Hiyo hebu rudia sasa hapo.
Unataka hiyo ikutetee, ikutetee.
Nataka hiyo sasa si itete, mimi sikuandika hiyo nilikuwa
Ukisikia ahlul kitab ni wenye vitabu.
ni kitabu si vitabu. Haiwezi kuwa
Wewe unajua Kiarabu kuliko mimi?
Soma soma, namba usome please. Ali, namba usome.
soma, haiwezi kuwa vitabu.
Wewe sikiza bana,
Ali, namba usome.
Haiwezi kuwa vitabu.
wale katika ahlul kitab,
Soma Kiswahili.
si ndio nasoma hiyo?
Si ni ya Kiswahili anasoma.
Ndio nilikwambia tuna forward na wewe unaingia reverse.
Alkitab, alkitabu, Alkitabu.
Wale katika ahlul kitab tuliwapa kitabu, Taurati, Injili, Zaburi, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma bila kuyapotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile. Hao huamini hii Qur'ani, hawa hii
Unasikia nasema aje? Wakakisoma, si wakavisoma.
Sasa shida yako ni nini?
Sasa mimi shida yangu ni kwamba unaona hiyo mimi sikuandika hiyo kitabu.
Shida yako nini? Angalia, wakati wacha nikuelezee.
Unajua?
Wakati inaandikwa Korani wanasema alkitabu. Alkitabu wametaja kitabu, lakini si ati ni kitabu moja. Unasikia? Hiyo kitabu ni vitabu ambavyo zimeshikana vitabu ngapi? Ngapi?
wamesema vitabu tatu.
Unasikia? Na ndio naona sheke ili ya kusaidia mtu kama wewe, kama wewe ambao unasoma pengine hujui lugha ya Kiarabu na nini, anakuandikia hapo, anakufafanulia, anakuambia Torati, Zaburi, Injili. Lakini wewe kwa akili yako unafikiri ni kitabu moja kililetwa. Hata mtu ukimwambia hivyo, hata mtu atakushangaa kwa sababu anajua Musa alikuwa na kitabu yake, Isa alikuwa na yake, Daudi alikuwa na yake. Sasa hata mtu akisikia akisema wewe ni kitabu moja, atakushangaa.
Sasa si mimi niliandika hapo. Unaona hakuna mwenye aliandika,
Mwenyezi
Sasa shida yako ni nini?
hakuna mwenye aliandika.
Mungu ametaja kila kitabu jina lake.
Sasa huyu amesema imefafanuliwa na ni kweli imefafanuliwa.
Oh, sasa kama imefafanuliwa shida ni nini?
Sasa si Mungu anafafanua, ni shehe.
Ai, jameni.
Si ni hapo.
Sasa shida yako ni nini kwa hiyo kitabu? Haya, okay, tuseme ni moja.
Hiyo kitabu ndio nataka.
Haya, shida yako ni nini?
Hiyo kitabu ni moja, si ndio?
Shida yako ni nini?
Sasa kama ni moja ilitoka wapi na hizi zingine zilikuwa zimeharibiwa? Najua hakuna hiyo sahii mnasema hiyo kitabu hakuna.
Hakuna.
Kama hakuna tumia Qur'an.
Hakuna. 1:54. Leta hii kitabu hapa. Kwani tuna shida hapa? Leta hii kitabu hapa.
Kama hiyo kitabu hakuna tumia Qur'ani iko.
Leta hii kitabu. Makabayo wa kwanza 1:24, 1:54.
Unatumia kitabu imeandikwa na binadamu. Iko hapa ya Mwenyezi Mungu.
Soma Kilimanto Makabayo.
Tumia hiyo.
Kwa Makabayo wa kwanza.
Waria Makabayo naye ilikuwa
Hamsomagi hii ya Katoliki, ila waeleza kila kitu. Hamtaki kusoma.
Hii tusome na mimi Mkatoliki acha.
Kwa nini? Na ni Biblia.
Ni Biblia mimi.
Ndio baba zenyu, ndio baba zenyu hao. Nyinyi mliprotest kutoka kwao.
Na wewe mbona unakataa Farsi?
Mliprotest kutoka kwao.
Wewe mbona unakataa Farsi?
Mimi hakuna kitu nimeka.
Unakataa baruani, unakubali Farsi.
Iko wapi? Mimi sijakataa. Mimi nasoma kila siku, kuja naye hapa kesho uone kama tutasoma.
Na mbona inapishana?
Kuja naye kesho hapa. Kuja naye kesho tutasoma. Sisi hatukatai kusoma.
Sawa, sasa
Kwa hiyo kuja naye kesho.
wa Makabayo
iko hapa najua. Na hii ingine iko hapa.
iko ukurasa
Ngoja nikuangalilie Ali.
1715, ukurasa 1700.
Ali haiko huku. Makabayo
Iko huko, iko hapo Agano la Jipya, kurasa 1700 kwanza wa pili moja
wa kwanza 54.
154 ya moja. Siku ya 25,
Hao ndio wenye historia. Hao wanawakataa.
siku 25 ya Kislevu mwaka wa 145
Wanasemaje? Aha. Aha.
waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu na katika mji ya Uyahudi kila upande walijenga vibabu vya miungu,
Kule Yerusalemu. Aha. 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 Walijenga yani station za miungu.
madabahu ya miungu, wakavikiza uvumba
Aha. Aha. Wakabukiza uvumba.
milangoni pa nyumba ya njiani, na vitabu vya sheria walivyopata walivirarua vipande vipande wakaviteketeza.
Aha. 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 Kumbe hata vitabu za sheria walifanyaje?
Waliweka akiba ama walifanyaje?
Sasa ndio swali yangu iko hapo. Unaona hapo sasa mahali umekuja. Ndio hata mimi nauliza hiyo swali. Hapo hiyo swali unaniuliza ndio mimi nakuuliza.
Si umeambiwa vitabu zimeteketezwa, zimeteketezwa.
Vitabu hakuna, haziko.
Sasa hiyo kitabu
Na ndio Korani inakuja kusema, ikaeleza vizuri Korani ikasema, hebu chukua Korani mwalimu. Chukua Korani mwalimu. Ndio nakusaidia.
Wallahi ya nani?
Korani 11:110.
Unaambia vitabu za sheria zilichomwa na wamekueleza tayari. Unatafuta ya nini? Soma Qur'ani ndio ya sheria.
Aje na ila hizo vitabu.
11 11 ngapi?
Soma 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 110.
Jamaa.
11:110. Kitabu ya sheria iko hapa.
Ai, ai, ai.
Unatafuta nyingine ile imechomwa. 110. Naye baba 110. Na kwa yakini tulimpa Musa kitabu,
Kwa yakini Musa alipewa kitabu.
Kitabu ndivyo.
Aha.
lakini zikatiwa hitilafu ndani yake
Aha. Lakini Musa baada ya kupewa kitabu, hitilafu ilipatikana.
baada ya Musa kuondoka na hawa wafuasi wake kwa uzushi wao.
Aha. Na wafuasi wake. Aha.
Na kama si neno lililotangulia kutoka kwa Mola wako kuwa hawaangamizi sasa, bila shaka angelihukumiwa baina yao, na hakika wao wamo katika shaka juu yake yanayowahangaisha inayowakereketa kwao.
Aha. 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 Tulia, tulia tu hapo. Kwanza Musa alipewa kitabu.
Kuona
Tulia mali. Musa alipewa kitabu lakini kikawekwa hitilafu ndani yake. Unasikia? Alipewa kitabu kikawekwa hitilafu ndani yake. Kwa hiyo vitabu zile zilikuwako mbeleni zote ziliwekwa hitilafu, sasa zikawa sasa hata hazipatikani kabisa.
Sasa inakuwaje itilafu na walichoma?
Sasa si ndio nakwambia, si kwani wewe kuchoma sio hitilafu?
Acha nikuulize. Sasa kitu imewekwa itilafu naichomea nini?
Sasa imeandikwa imechomwa, sio sisi tumeandika. Sisi ni vitabu zenu zimeandika.
Imeandikwa imechomwa, unaona? Lakini Muhammad anasema hivi, yeye amekuja, si ndio? Ni Rasulullah, si ndio?
Mhm.
Na sasa yeye hawa Wayahudi kabla injili itoke kwake, sasa ikuje kwa watu wa mataifa kupitia Muhammad mnamwamini. Unaona hiyo neno la Mungu, sawa?
Injili haifikii kwa watu ya mataifa.
Sisi kulingana na hizo alisema itafika ulimwenguni kote, lakini nyinyi
Injili
Hakuna ngoja, wapi injili ya Yesu?
ndio
Wapi injili ya Yesu?
ya Yesu, Injili ya Yesu kwa Biblia.
Naomba leo nitolee injili ya Yesu. Nitolee injili ya Yesu. Wacha nikudanganyaga watu saa zingine.
Nikutolee injili ya Yesu.
Nitolee injili ya Yesu.
Hii
Injili ya Yesu.
Unataka the gospel of Christ.
Leta hiyo injili ya Yesu.
Ndio hiyo inakuja.
roho kijana kidogo, usichanganyikiwe mapema.
Mimi siwezi changanyikiwa.
Silimu, silimu, okoa maisha yako na moto wa jahannam.
Mimi sasa tuko kwa hiyo harakati sasa, lakini ikikataa sasa, ikigonga ni
Mwacha tafuta Ali. Wewe tafuta, usiseme ati ni una time.
mwanzo wa injili ya Yesu Kristo, hiyo ni gari.
Ngoja kidogo. Ngoja gani? Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Hii imeandikwa, hii ni injili ya huu ni Yesu Kristo. Huu ni Marko ama ni nani?
Unataka nini wewe?
Hii ni injili ya nani?
Nini?
Tunataka injili ya Yesu, sio
Sasa
Hii si ya, hii ni ya Marko.
tunataka nini?
unajua si mimi nasema, mumetaka ni mimi nasema.
Iko wapi?
Sasa hapa kwani wewe umenitolea vitabu vimechoma, umesikia nikipinga?
Hebu leta nikuletee.
Ngoja kidogo. Wapi imeandikwa injili ya Yesu hapa?
Sasa si ndio hii mwanzo wa injili ya Yesu. Sasa mnataka injili gani? Ametaka mimi na kujibu ile kitu nataka. Sasa ukishajibiwa unatulia.
Ngoja kidogo. Hii ni injili ya Yesu ama ni ya Marko?
Sasa wewe unataka limeandikwa injili ya Yesu, si ndio? Nimekueleza.
Injili ya Yesu iko wapi?
Huyu ni Marko, lakini sasa Yesu, acha nikuulize, huyo mwenye unasema
Nani anasema hii maneno hii? Anayesema hii maneno hapa nani? Ni nani huyo ameandika hapa hivi? Nani amesema hivyo?
hii ni Biblia inasema hivi.
Nani ameandika hiyo maneno?
Ni Biblia,
Sawa, nakubali, lakini mwandishi nani?
ni Biblia.
Mwandishi nani?
Marko 1:1 inasema mwanzo wa injili ya Yesu.
Kwa hivyo anayesema hii maneno nani?
Sasa ulikuwa unataka injili ama ulikuwa unataka Marko?
Mimi sijakuuliza. Ninataka tunatafuta injili.
Ulikuwa unataka injili ama ulikuwa unataka Marko?
Ngoja kidogo. Hey.
Sasa
Ngoja kidogo. Anatoa Marko mwalimu. Hiyo Marko 2:12 14. Nataka tuone.
Marko 12:14.
Nasemaje?
Ye Marko 12:14 inasema mambo ni ya Marko. Hata walipofika walimwambia mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura za watu, lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu.
Aha. Wewe mtu akweli. Aha. Kwanza sio hiyo aya. Hiyo sio hiyo aya. Wacha tu tutakuja hapo baadaye. Tuanze hapa. Tukuje hapa katika hapa hapo ametoa.
Oh.
Marko 1:1.
Ye mwa inasema
Somo malize.
ye Marko, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama alivyoandika katika kitabu ya nabii Isaia.
Aha. Aha. Aha.
Tazama,
Kama alivyoandika.
namtuma mjumbe
Nani huyo aliandika?
Soma tena kwanza hapo sasa tu download vizuri.
Ata download, bunja download bado.
Ikuje vizuri sasa.
Sasa ukidownload tena utadigest.
Rudie, tunataka jibu.
Haya.
Haya, sawa. Tusome sio?
Soma.
Turudie hapo.
Haya.
Haya. Mwanzo wa Injili ya Yesu mwana wa Mungu kama alivyoandika katika nabii Isaia.
Aha. Kumbe nani aliandika hiyo?
Maliza.
Aha.
Tazama, namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako,
Sasa ni hivyo. Huyo sasa ndio hivyo sasa ilivyo.
aitengeneze njia yako.
Sasa aliyoandika ni Isaia.
Huyu sasa Isaia
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Aliandika ni Isaia ama ni Marko?
jinsi
Hii kitabu ni cha Marko, hii ni Injili ya Marko ama ni ya Isaia?
kwanza
Angalia contradiction ile iko hapo kwanza.
contradiction.
Kama alivyoandika, hii ni Injili kama alivyoandika Marko. Kweli longo?
Usikuwe na moto kwanza. Wewe una
Ah, mimi sina moto,
Na moto
moto sana.
sina moto.
waka.
Alafu ya pili, huyu ngoja kidogo.
Usione pole pole. Wewe amechangamka.
Ah, sawa, ngoja. Hapana, hapana. Usianze kuwepa, usianze kuwepa.
Anataka kuepa hapo usomi.
Mimi nakuja pole pole.
Nauliza hivi.
Sasa unachamuka.
Nauliza hivi. Nauliza hivi. Ili tumalize hii issue, tushinde pale. Katika Biblia kuna injili ngapi? Korani sisi tumesoma, Korani imesema kuna injili na kuna Korani na ilikuwa ni moja.
Ilikuwa ni moja.
Injili ya Yesu Kristo moja.
Katika Biblia kuna injili ngapi?
Injili ni moja, Yesu Kristo.
Na tukipata zaidi ya moja,
Toa.
Haya. Haya.
Najua unaenda kwa watairiwa na si watairiwa huko ndo unaenda.
Hatuendi huko. Wale yao wakae naye, hatuendi huko.
ndio wote nitaenda.
Haya, sema.
Oh, hiyo ndo mnaenda, hakuna injili nyingine mtatoka kando.
Kwanza hapa kuna injili nne. Injili kama alivyoandika Mathayo, injili kama alivyoandika Marko, injili kama alivyoandika Yohana, injili kama alivyoandika Luka. Hizo ni injili ngapi? Nne. Naona ni ngapi? Hizo ni nne. Twende kwa ingine. Wagalatia 2:7.
Mambo ya Wagalatia 2:7 inasema.
Alafu nakupa tena ingine.
Wewe hujawahi ona Injili. Injili ziko nyingi. Wagalatia 2:7 inasema.
Inasemaje?
Haya. Inasema hivi. 2:7. Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa
Huyo ni mwingine tena amekabidhiwa.
Injili wasiotahiriwa.
Injili ya wasiotahiriwa,
Kumbe Paulo amekabidhiwa injili ya wasio nini?
Tairiwa
Kumbe Paulo naye ako na injili ya wasiotahiriwa. Endelea, maliza.
wasiotahiriwa kama vile Petro ya waliotahiriwa.
Kumbe naye Petro ako na injili ya walio nini?
Kwa hivyo injili ni sita, zaidi ya sita.
ni sita, umetoa ngapi?
Injili.
Sita.
Injili kama alivyoandika Mathayo, injili kama alivyoandika Luka, injili kama alivyoandika Yohana na injili alivyoandika Marko.
Ngapi?
Alafu Paulo ako na injili ya wasiotahiriwa na Petro ako na injili ya waliotahiriwa, na kuna ingine ya mwisho ya saba. Hii ni gani hiyo? 14:6 Ufunuo.
Ufunuo 14 aya 6 inasema
Alafu niambie katika hizo saba ya Yesu ni gani?
Ufunuo ngapi?
14:6.
14:6. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele.
Ya milele.
Kumbe kuna malaika mwingine ako na injili ya wapi?
Milele.
Injili zote ni saba, ya Yesu ni gani?
Kati ya hizo saba gani ya Yesu?
Hebu nisomee Warumi 1:15.
Warumi ni injili ya Yesu. Warumi, wakati Warumi inaandikwa Yesu hayuko duniani.
Wewe umepotoa andika kwa huko kwa Ufunuo. Umesikia nikikukataza?
Haya toa. Haya sawa.
Sijakataza.
Mambo ya Warumi. Aria, wewe kama huna kitu. Moja ngapi?
15.
1:15 mambo ya Warumi. Aya 1:15 Warumi inasema, kwa hiyo kwa upendo wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu nyinyi mnaokaa Rumi. Hawa naye hii ni Injili ya watu ya Rumi.
Hebu kidogo hapo kuna verse natafuta hapo kidogo tu 14, hebu anzia 14 ama 16 hapo.
Au kumeanzia 14.
Hebu.
Na wiwa na Wayunani na wasio Wayunani na wawiwa na wenye hekima na wasio na hekima.
Mbona unaninyima Biblia?
Ah, sasa hiyo bado hujajua. Leta swali lingine.
Sijawahi sikia.
Haya, hiyo ni Injili ya Yesu Kristo nani anahubiri.
Leta swali lingine.
Hiyo tena ni nani? Anasema ilianzia kwa wasiotahiriwa ndio ilienda kwa wenye wasiotahiriwa. Sasa Paulo alitumwa kwa wasiotahiriwa. Na lakini Petero yeye alihubiria watu Mayahudi wenye walikuwa wametahiriwa, lakini Paulo alihubiria sana watu wa mataifa.
Hawa.
Lakini injili ni moja ya Yesu Kristo. Hivyo tu. Si ati ni huyo Paulo alihubiria watu
Injili umepewa zaidi ya moja.
Injili ziko saba.
wa mataifa. Huyo peke yake.
Injili ziko saba.
Sasa hii injili ni moja. Yesu alisema, hata hiyo malaika alisema itahubiriwa ulimwenguni kote. Na ndio maana huyo malaika anahubiri injili ulimwenguni kote.
Hebu kata kidogo.
Hiyo ni injili.
Mimi kwa majina mimi naitwa Hassan Kariuki
Na mimi naitwa James Mwindi.
Mwindi.
Mimi ni Mkristo.
Asante sana, karibu sana. Swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Nilikuwa kuulizia hiyo swali ya kwa nini nyinyi wamwabudu na wanawake pamoja?
Oh, kwa sababu gani sisi hatuabudu na wanawake pamoja? Hiyo ni swali mzuri. Swali mzuri sana hiyo. Anauliza swali, kwa nini hatuabudu na wanawake pamoja? Ni kweli, kwa sababu kwa nini hatuabudu kwa wanawake pamoja? Hatuabudu kwa wanawake pamoja kwa sababu wakati tunaenda kufanya ibada, unafaa ndio uko, wakati mtu anafanya ibada ndio anakuwa karibu sana na Mungu wake ama Mola wake ule aliyemuumba. Na katika maombi haitakangi disturbance yoyote. Haitaki nini? Disturbance yoyote. Kwa sababu ukiswali na mwanamke karibu, hisia, sisi ni wanaume, hisia za wanaume zinakuwa juu sana. Kwa mfano, hebu imagine mimi na msikiti sisi tunasujudu. Ni kweli? Unaonaje unaona sujudu na mwanamke anasujudu mbele yako, inakuwaje?
Kusujudu.
Tumesujudu na yeye ako mbele yake.
Na yeye naye
Na yeye asisujudu mbele yako. Hapo kuna ibada hapo?
Si wanaweza jipanga side moja.
Hakuna ibada hapo.
Oh, kumbe side moja iko. Side moja iko.
Basi saidi moja ndio inakuwa hivyo. Sasa katika msikiti ndio naona sisi katika msikiti tumegawanya msikiti upande ya wanawake na wanaume. Kama msikiti ni pahali kuna space kubwa, unapata ya wanawake iko juu na wanaume iko chini. Kama msikiti kama ni huko ushago, sio room moja. Kama ni huko ushago na pengine msikiti ni nyumba ni moja ya msikiti inagawanyishwa mara mbili. Inawekwa pazia katikati. Wanawake wanakuwa nyuma na wanaume wanakuwa mbele. Kwa sababu always wanaume ndio viongozi. Hata nyinyi kule mnaenda kanisani unakuwa na unaona kama kwenye kuna mambo, kwa sababu kwa mfano wewe umeenda kanisani. Umeshaenda kwa kanisa, sawa? Njeri amekaa hapa.
Leo utajua.
Njeri amekaa hapa. Njeri amevaa ile nguo ile imekatwa imepigwa kati moja hapa, ati fundi alisahau.
Akinyia kwa pande hiyo.
Unaona? Ule naye mwingine Akinyi naye amekaa pande hii nyingine.
Akinyia omena
Naye ako na ile kati iko hapa katikati. Ati fundi pia alisahau kushona hii.
Sijui wake wenu.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Na nakupa sasa wewe mfano. Wewe uko kwa church. Huyu ni Njeri kwa pande hii. Ako na ile kati ya mpaka hapa. Hapa hapa mpaka hapa juu.
anashughulika na Biblia.
Ati fundi alisahau. Na Akinyi naye amekaa pande hii nyingine, naye ako na ile kati hapa katikati, fundi alisahau. Sasa wewe akikaa hivi, hii nguo yote inarudi hivi. Wewe sasa utaconcentrate na ibada yako na utaconcentrate na hawa wawili. Tuongee tu kweli.
Pale hakuna ibada ndugu yangu.
Hapo kuna ibada hapo?
Niko pale kwa nini? Si niko hapo kwa kuhubiri.
Hakuna ibada hapo.
Hapo hakuna ibada kwa sababu wewe kwani una macho?
Sitaangalia pande hii.
Mwanaume, wewe mwanaume,
Kwani una macho? Kwani una macho? Macho una? Macho unaye?
Unaangalia lakini unaangalia pale
huna hisia. Huna hisia.
Sinasikia unaongea angalia, lakini so sisi
unaangalia alafu unaangalia
Biblia inawafundisha
tumekatazwa, lakini kitabu chenyu cha Biblia kimefundisha ya kwamba wanaume peke yao na wanawake peke yao. Nyinyi ndio mnakataa tu, mnaenda tu kwa sababu kwa pengine kuna mambo pale mnaungana pamoja, huyu anakaa hivi. Hapana.
Biblia
Biblia
hapa.
imekataa.
inakataa.
Mambo ya kukaa kama githeri.
Nipeleke
Biblia imekataa.
Haya, 12:12 Zakaria, soma.
hapo sasa.
Mambo ni ya Zakaria na uhifadhi hiyo haya. Ni kitabu cha Zakaria. Weka kwa kichwa.
Naenda kuisoma tu.
Ukienda nyumbani usome. Na kama wewe ni mchungaji usomee watu vizuri.
Soma soma mwalimu soma.
Mimi sijakuwa bado.
Kwa wewe ni kondoo eh?
Mimi ni kondoo.
Mwalimu soma ile haya nimekuambia.
Acha nisome sasa. 12:12 Zakaria inasema kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nethani peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Soma haya mwisho. Malizia chini. Yaani wewe Ukienda kuabudu wanawake kando na wanaume kando, ndio uweze kuongea na Mungu vizuri. Huwezi kuabudu na wanawake wako hapo. Usidanganyane. Wewe ni mwanaume unakula vitu moto moto na mimi na ule mwingine. Huyu amekaa hapa nguo imeteremka mpaka huko. Amekelea Biblia hapa juu ya hii nguo. Na yeye bado macho yake ati ndio uangalii. Na huyu ako pandini na huyu ako pandini na uko katikati.
Lazima tujaribiwe.
Hapo kuna amani, hapo hakuna amani.
Lazima tujaribiwe.
Hiyo ndio kujaribiwa. Ukijaribiwa si lazima katika hao lazima utoke na moja.
Bila majaribu.
Wewe usidanganyane bwana. Ah, leta swali lingine. Leta swali lingine. Dada yangu sikiza tu, usikimbie. Sikiza tu.
Aya, kuna kingine ambacho ningetaka kuuliza.
Na tena mnaoa wanawake wengi, msioe mwanamke moja.
Sasa hiyo ni shida ingine.
Nani analeta
Hiyo ndiyo shida ingine.
Ni shida ingine iko sasa kwa Waislamu. Sisi tunaambiwa mwanamke ni mmoja.
hatuna shida.
Nani aliwaambia nyinyi muoe?
Sisi tunasoma kwa ile kitabu.
Ngoja kidogo. Hiyo Biblia ni wapi imesema muoe mwanamke moja? Biblia ni wapi imesema mwanaume wa Mkristo aoe mwanamke moja? Wapi imesema? Ukumbuki?
Kumbuki.
Wewe unasomea yako tu na mchungaji na unakubali.
Lakini
Eh?
huwa nakubali.
Hey, ndio naona sasa mnakuwa na shida. Ndio naona mnakuwa na shida. Wewe unasema uko na mke moja. Unaamini uko na moja. Lakini ukitoka hapa Kariobangi umeweka moja, Kibera umeweka ingine wa kando, na hapa Jenga umeweka ingine ya kando. Saa hili unakufa tu. Saa hili unakufa tu. Ati unaenda kuzikwa. Unaona wanawake wale wote wamekuja, wale walikuwa umeweka huko kando kando.
Wameleta watu.
Na watoto waangalia, ngoja nisikize, nisikize, nisikize.
Hata kama
Na watoto wakiangalia sura yote wanafanana na wewe. Mpaka zile familia wanasema hii hata hakuna haja kwenda kotini. Sababu tukienda kotini kama ni mali iko itabidi muangalie. Lakini kama ungeoa wawili na watu wajue uko na wake wawili, hakuna vita. Ndio sisi Waislamu hatunaga vita ya mambo ya kushinda tukiuana kwa sababu ya mashamba na mali. Hapana, tunajulikana fulani alikuwa na mke moja, alikuwa na watoto 10, huyu alikuwa na wake wawili, huyu watoto watano, wanagawa tu vizuri. Lakini nyinyi mnadanganyana, mimi niko na mke moja na mpango ya kando ndizo nyingi. Tunaziona kwa watu walikuwa na kwa mitandao.
unajua kama hata sisi kama hata Kristo unaweza wa wengi, lakini unaweza hata 10, lakini utakuwa hata wa 9 na wa 20 utakuwa bado na uko naye.
Lakini hakuna nyinyi, wewe Mkristo. Nani?
Utakuwa nao kwa nyumba ni wako, lakini bado nje utakuta bado kuna haja zingine tu, kuna wengine bado.
Hiyo inaitwa tamaa.
Sasa hiyo ni uhuni.
Hiyo ni tamaa ya sio ya binadamu, ni tamaa ya fisi. Kwa hivyo
Hiyo ni
Hiyo ni uhuni hiyo. Hiyo mambo ya kwenda kutafuta wanawake wengine huko, unafaa uoe mwanamke. Hakuna pahali Biblia imekataza usioe mwanamke kwa zaidi ya moja. Hii ni kasumba mliletewa na wazungu na mkaishika.
hakuna na mimi wenye
Kwa sababu wazungu wakija Afrika walikuwa, ngoja kidogo. Oh, kidogo. Ibrahimu unamjua?
Ibrahim namjua,
Mnamuitaka Abraham, sisi tunamuita Ibrahimu ndio jina yake original.
namuita,
Alikuwa na wake wangapi?
mimi najua wawili, mmoja
Mmoja gani?
Sara,
Hana mwingine.
huyo mwingine naweza sema ni bibi.
Wani alikuwa nini?
Hakuwa bibi, alikuwa
Hakuwa bibi, alikuwa nani?
alikuwa nani?
mfanyikazi wake.
Mfanyikazi si mfanyikazi hawezi.
Serikali hawezi kuwa mke, hawezi kuolewa.
Wewe ukiandika medi kwako nyumbani, ukitaka kumuoa si unamuoa tu.
Na mbona after bibi yake kupata mimba, mbona walitengana?
Wacha kufundisha wamama.
Kutengana sio hoja. Je, alikuwa ni bibi si bibi? Unaona sasa, unaona ndio naona ukija pahali kama hapa.
Pale katika Biblia hajatuelezea vizuri ati kama alikuwa
Ah, ngoja tukuelezee tuone watu wale 16:1, wewe ndio somo yangu kwa sababu unangojea mchungaji akusomea.
Eleza.
Hapo ndio makosa.
Ibrahim alikuwa na wake watatu, sio moja.
Ibrahimu alikuwa na wake na zaidi ya moja.
Tatu.
Hey, Daudi alikuwa na wanawake kadhaa.
Mwanzo ilikuwa ngapi?
16:1 soma.
16:1, mambo ni ya Mwanzo.
Unajua nyinyi huko mmefundishwa kwamba ati Ibrahimu ule mke mwingine wa pili ati si wa halali, ati ni wa haramu. Ndio mnafundishwa kule. Hii maneno wachana naye, hawa wanawadanganya. Jisomee kitabu. Soma.
Basi angalia hapa 16:1.
Angalia na namba uangalie.
Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Aha. Aha.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye.
Aha. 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 Eh. Aha.
Abrahamu akasikiliza sauti ya Sarai.
Aha.
Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Aha. Akafanyaje?
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Aha. Aha. Awe. Eh.
Amekuwa we title imechange from maid to mke.
From maid to wife.
Imechange.
Wewe namna gani bana?
Nauliza title imechange.
Lakini alikuwa mjakazi, sivyo?
Nauliza title imechange kutoka kwa mjakazi mpaka kwa
Kwa mke.
Kwa mke.
mke wa mtu ni mke wa mtu, ni halali ni haramu.
Si ni halali?
Kwa hivyo Ibrahimu sasa ako na wake wangapi?
Wawili.
Wawili eh? Sikia mwingine watatu. Mwanzo 25:1.
25 aya ya kwanza inasema, sikiza babu.
Inasemaje?
Abraham mtumishi pole, Ibrahimu alioa mke mwingine
Nani huyo?
jina lake akiitwa Ketura.
Hawa ni wangapi?
Watatu.
Na wewe uko na ngapi?
Moja.
Uona Ibrahimu alikuwa rafiki ya nani?
Rafiki wa Mungu bwana.
Wa Mungu.
Wewe unaweza mshinda Ibrahimu? 4:19 Mwanzo. Sikia mwingine tena.
4:19 kitabu cha Mwanzo inasema, angalia babu 4:19. Lameki, angalia babu.
Lameki ni mtu wa saba. Angalia, kutoka kwa Adam ni mtu wa 7. Mtu wa saba kutoka kwa Adam, Akafanyaje?
Lameki akajitawalia wake wawili.
Huyu Lameki ambaye ni mtu wa saba kutoka kwa Adam, alikuwa na wake wangapi?
Wawili.
Mungu alimkasirikia. Na kufa mwingine bado sijatosheka bado.
Bado mzewa.
Nyakati wa pili 11:21.
Nyakati wa pili 11:21
Hakuna popote umeambiwa usioe mke zaidi ya moja. Wale mababu zetu wako Afrika, mababu zetu wale wameondoka, walikuwa na kuna babu ambaye hakuwa na wake wawili.
Kama babu yangu
Babu yako hakuwa, lakini mababu majority wa mababu walikuwa na wake zaidi ya moja.
nilikuwa naona wengine na kusikia wengine.
Si ndio? Hakukuwa na shida na hukuwa na magonjwa kama hii iko hapa. 11:21 Nyakati wa pili.
11:21. Nyakati ni wa pili inasema, Rehoboamu
Inasemaje? Huyo mwingine tena alikuwa anaitwa Rehoboamu,
akampenda Maka binti Absalomu kuliko wakeze wote na masuria yake, maana alioa wake 18 na masuria
Bin. Nini? Huyo alikuwa na mamedi wangapi? Mamedi ngapi? Mamedi wangapi?
na masuria 60.
Kumbe huyu naye alioa 18 na mamedi 60.
Mama ile 60
Mamedi walikuwa kufanya kazi ama walikuwa
wake bado 60.
Nauliza, alioa mamedi kwanza, walioa wanawake 18 na akaoa mamedi 60.
60.
Soma hapo 13:21.
Kwa hivyo ni kumaanisha
Sikia mwingine.
Mwingine
Sikia wengine. Namna gani bwana? Hii ndio hamtaki.
huyu ameoa 78 manangu. Ngapi ngapi baba?
Hapo hapo 13:21.
13:21 inasema ila Abia
Huyu ni mwingine anaitwa Abia. Kwa sababu ukitaka kuoa kuna mambo mawili. Lazima uwe na nguvu.
ya pili
Nguvu ya pesa, nguvu ya mfuko na nguvu ile nyingine ya kiume ya mwanaume. Huwezi oa hivi hivi. Huwezi oa kama una nguvu, wachana naye. Kama una fedha, una nguvu ya kiafya, wachana naye. Endelea.
ila Abia akapata nguvu akaoa wake 14
Aha. Akafanyaje? Huyu naye alioa 14.
na alipata nguvu wake zake
wanawake wake
Wake zake.
walikuwa wanafunga ndoa ama ni ile tu?
anafunga ndoa.
Kwa nini? Si ndio anafunga ndoa?
Mke si anafunga ndoa.
Kwani kuoa nini? Kuoa si ni kufunga ndoa?
Nyinyi mnafunga ndoa na wote wene wanne.
Unafunga kila mtu na nyakati yake.
Sisi tunaambiwa mmoja ndio inafaa
Nani alikuambia moja tu? Hiyo ni urongo.
mafunzo.
Hiyo ni urongo. Mafunzo hiyo ni ya, hiyo mafunzo ni ya kudanganya. Hakuna.
Sasa nitaulizia nijue ni wapi.
Uulize nani na ule atakubali kukuambia ukweli?
Atanieleza.
Atakwambia ukweli. Unaenda kuuliza, ngoja kidogo. Unaenda kuuliza nani?
Si ni pastor?
Kwa Kiswahili anaitwa nani?
Mchungaji.
Kwa Kiswahili anaitwa nani?
Mchungaji.
Haya, sikiza vile Mungu anaongea kuhusu wao. Zakaria 10:2.
Zakaria 10
Siwezi soma mpaka nijue.
2.
aya ya 3 inasema,
Zakaria 10:3, 10:3.
hasira yangu, huyu ni Mungu anazungumza, hasira yangu imewaka juu ya wachungaji.
Hasira yangu. Aha. Kumbe hasira, Mungu ana hasira na watu gani?
Wale wanaopoteza kondoo wake ni hao wachungaji na sio wote.
Ambao wanaitwaje? Na wao wanaenda kuuliza nani? Nani hapa imeandikwa sio wote.
Mungu hajasema sio wote.
Hapa haijasema sio wote.
Sasa tukisema
Wewe unaenda kuuliza nani?
Wote.
Unaenda kuuliza nani?
sasa nyinyi tutawaita aje?
Ngoja ndio mimi nakuuliza. Unaenda kuuliza nani? Wewe.
Mchungaji, mchungaji
Ambaye amekasirikiwa na nani?
na Mungu.
Kwa hivyo unaenda kuuliza mtu ambaye amekasirikiwa na nani?
Hiyo naye.
Sio mimi nimesema, ni vitabu vinasema.
Uongezewe ingine.
Saizi mko kwa mafunzo. Nyinyi tutawaita nani? Nyinyi ni walimu, wahubiri?
Sisi mafunzo.
Mimi najua naitwa nani? Unaitwa nani? Najua naitwa nani? 5:25 Mathayo. Hiyo ndio jina langu.
5:25 Mathayo.
Wacha nikufundisha jina yangu iko kwa Biblia pia. Na huyo ndio mwalimu unatakana kufuata hawa walimu.
5:25.
Ama Nyakati wa Pili 1:2.
Hiyo Nyakati wa Pili 1:2.
Second Chronicles. Ndio jina yangu hiyo.
Nyakati wa Pili 1:2.
Hata sasa kwa Qurani hapa hapa tu.
Hapa hapa.
Ameuliza nyinyi walimu tutawahitaje?
Ndio nimeweza.
Suleimani akasema na Israeli wote
Sulemani aliongea na Waisraeli wakiwa wote pamoja na maafisa na mamia, twende kazi.
na maakida wa maelfu na wa mamia na waamuzi na kila shehe
Na kila shehe
katika Uyahudi
katika kila shehe wa
Waisraeli wote.
kumbe mimi naitwa nani?
Shehe
Wewe unaitwa hivyo?
Mimi naitwa shehe.
Shehe ni
Ni sheikh.
ni kiongozi wa Waislamu bana.
Shehe ni viongozi wanapatikana wapi?
Waislamu.
Na hapa tunaambiwa katika Biblia Waisraeli viongozi wao walikuwa wanaitwaje?
Shehe huyu anaitwa shehe.
Shehe.
Kwa hivyo mimi ni shehe.
Ni shehe.
Kwa hivyo wewe unafaa ufuate nani?
Shehe
Shehe.
Ambaye anapatikana katika kitabu gani?
Biblia.
Hapo mmeniweza mimi
Hatujakuweza, hivi.
Sasa wacha kwanza nione nikasome kwingine nijue kama nitakuja na maswali ingine sasa. Hiyo mmenijua
Sasa
Kwanza tumeambiwa aya
vizuri. Sasa hii ya nini?
ukienda ngoja kwanza nimalize na moja ya mwisho.
ingine moja,
Na mimi wacha niulize moja. Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Yesu alikuwa dini gani?
Mkristo.
Alikuwa Mkristo. Wapi imeandikwa Yesu alikuwa Mkristo? Sababu Kristo ni jina lake, ndio anaitwa na Wagiriki. Ni jina, hiyo ni jina la mtu.
Hiyo ni jina la
La mtu.
sio dini.
Kristo ni jina la mtu.
najua Christian Islamic.
Ngoja sikiza kwanza, sikiza kwanza. Kutoka tumalizane na jina, kutoka tumalizane na jina kwanza ya jina kwanza alafu tukuje kwa dini. Samueli page 1282. Sikiza hapa. Angalia hapa ni Biblia, waandishi wa Biblia ndio wametueleza hapa.
Neno hili Masihi kwa Kihibrania maana yake mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Nini? Ili
Kwa Kiyunani,
Yaani kwa lugha ya Kigiriki.
ni Kristo.
Kwa hivyo ukiona nabii, nabii kwa lugha ya Kigiriki anaitwa nani?
Kristo.
Kristo.
Kristo. Kwa hivyo ukisema mimi ni Kristo, ni jina la mtu, bado huna dini bado.
Ina maana wewe unasema wewe ni nabii.
Mi sijakuwa nabii.
Alafu useme wewe ni Mkristo basi.
Niseme mimi ni
Wewe binadamu tu kwa kawaida.
Haya. Haya kidogo. Kidogo. Mimi kama Muislamu naendaga msikitini. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni nabii ambaye tunamfuata alikuwa anaenda msikitini. Na wewe unasema unafuata Yesu. Yesu alikuwa anaenda msikitini ama kanisani?
nikisoma pale inaniambia hekalu na kuna masinagoge. Sasa sitofautishi sinagoge na msikiti.
Oh, alikuwa anaenda mahekalu na sinagogi. Kweli eh? Sasa sisi hatukuandika, Waislamu waliandika Biblia. Biblia imeandikwa na Wakristo na wanasema walikuwa wameongozwa na Roho wa nani?
Wa Mungu.
Na Roho wa Mungu akose. Hebu tuangalie dictionary ya Biblia hapo nyuma inasemaje sinagogi ni nini? Naomba angalie hapo nyuma mwalimu wangu. Na mimi najua yeye alienda shule, huyu ni jamaa ambaye amesoma.
Alisoma.
Hebu soma hapo juu imeandikwaje? Ukiona neno sinagogi katika Biblia.
Hapa hapa. Sinagogi.
Sinagoge ni msikiti
Maliza, hujamaliza?
Maliza.
Hujamaliza?
wa Wayahudi.
Wayahudi. Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Yesu tunajua alikuwa Myahudi.
Na wakajenga nini? Sinagogi.
Sinagoge
Ambayo tumeambiwa tafsiri yake isikusumbue ni nini?
ni msikiti.
Na wale wanaenda msikitini wanaitwa nani?
Waislamu
Na Yesu alikuwa anaenda wapi?
wote
Wapi huko?
hekaluni na bado walikuwa wanaenda msikitini.
Anaenda msikitini. Na mtu akienda msikitini anakuwa nani?
Si alikuwa Muislamu?
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Hapo sijajua. Mimi najua alikuwa Mkristo.
Anakuwa Mkristo. Mkristo anaendaga msikitini?
Kumbe wanaenda msikitini ni watu gani?
Wakati wa kukuwa na hiyo tofauti yenye sasa iko ati alikuwa anaenda kanisa mahali ambao kuna abudiwa Mungu.
Wakati ya Yesu kulikuwa na, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Wakati ya Yesu kulikuwa na kanisa duniani?
Eh?
Kulikuwa na kanisa yote duniani wakati ya Yesu?
Hebu kanisa moja
Ah,
Moja tu, hata si mbili, moja tu.
ilikuwa wakati wa Yesu.
Wakati ya Yesu kulikuwa na kanisa hata moja uniambie?
hapo napo sijui.
Haikuwa.
Haikuwa
Ilikuwa ni sinagogi na nini?
na hekalu.
Na hekalu. Na hekalu tumeambiwa ni nini?
Hekalu hapa hatujaambiwa, tumeambiwa sinagogi.
Hekalu, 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 watu wanaabudu aje?
Moja moja.
Si ni sisi wa Kristo sasa.
Wewe unaenda katika hekalu? Asikia vile watu wanafanya katika hekalu 11:1 mwa kitabu cha
11:1. Mambo ni ya Ufunuo inasema, nikapewa, angalia hapo, nikisoma uangalie.
Unasemaje?
Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Aha. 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 Na wale wanaoangalia, niangalie hapa. Na wale wasujudio humo. Sasa katika hekalu unasujudu wewe?
Sisi hatuamini ni ya kuinama. Sisi tunajua bora tu urespect.
O, bora tu.
Oh, wewe. Oh, kwa hivyo umefundishwa kanisani kusujudu ni kuinama tu.
Bora ni hivi tu.
Hebu tuulize Biblia kama kusujudu ni kuinama tu. Nyakati wa pili 1:7.
Kwa sababu tuliona mnasema, ngoja tu kidogo.
Ngoja kidogo tu. Biblia inaeleza, Biblia itaeleza.
Mnasema Yesu alikuwa Muislamu. Mimi sijawahi ona mahali anasujudu akiinama hiyo design.
Oh, takuonyesha leo.
Tutakuonyesha leo.
Nionyeshe.
Leo kwa Biblia tutakuonyesha.
Sio kesho. 7:3.
7:1. 7:3 Nyakati ni wa pili.
Aha.
Inasema hivi. 7:3 Nyakati wa pili inasema. Sikiza babu.
Nasikia.
Haya. Wakatazama wana wa Israeli wote.
Angalia hapo ni Waisraeli wakiwa wote. Wako wote sasa, hakuna kuja usitoe hata moja, wote wako
Baki hata moja.
Tuko pale wote sasa.
pamoja eh.
Uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu, wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana.
Wakafanyaje? Ndio. Ehe. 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 Eh. Ehe. Nchi ni wapi?
Hiyo ni umeniambia ni hiyo ni
Nchi ni wapi? Nyakati wa pili 7:3.
Nyakati wa pili.
nyakati.
Second Chronicles 7 verse 3.
Aya ziko nyingi.
Nasoma Biblia.
Sawa. Kumbe walisujudu mpaka hii nchi ni wapi?
Sakafuni
Nchi ni wapi? Kumbe waliweka uso wao wapi?
chini.
Na wewe uwekage nini?
Ai.
Na wewe si bora kuliko Wayahudi.
Siwekaki, sio mimi
Kwa nini uweke na Biblia inasema uweke?
kwa sababu sio sijafunzwa hivi.
12:8. Sikiza sasa 12:8 Ufunuo.
12 na kupeleka.
Uweke wewe kitabu, hii kitabu unashika? Hii kitabu unakipenda?
Niko nacho.
Unakishika?
Huwa ni
Kamili. Haya.
hizo vitu hizo zote naenda kusoma vizuri mpaka
Ufunuo 12:8.
Ehe.
Sasa tunakupeleka, you will take you to the opposition.
kindani ndani.
Mahali unastahili kukua. Sawa. 12:1 au 22:8.
22:8,
Oh, sorry.
22:8 Ufunuo.
22:8. Naye naye 22:8.
8.
Nami Yohana, ama nianzie 9 moja kwa moja.
Ehe. Unaanza saa 9.
Naye akaniambia, angalia usifanye hivi.
Aha.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, maneno ya kitabu hiki,
Aha. Aha. Eh. Aha. Wewe unashika maneno ya hii kitabu? Aha.
msujudie Mungu.
Kumbe unaambiwa kama unashika maneno ya kitabu hivi ufanyaje?
Umsujudie
Na tangu uzaliwe hujawahi kusujudu.
hata siku moja.
Kwa hivyo wewe ushiki maneno ya kitabu gani?
Ushiki maneno ya Biblia.
Wanaoshika maneno ya kitabu hiki ni Waislamu wa Kristo.
Waislamu
Waislamu wanasujudu wasujudu.
wanasujudu
Na hili na unaambiwa mtu yote ambaye anashika maneno ya kitabu hiki cha Biblia amsujudie nani? Lakini nyinyi mmekataa kumsujudia nani?
Mungu.
Waislamu wakafanyaje?
Waka
Kumbe Waislamu ndio wanafuata maneno ya nani?
ya Mungu.
Na nyinyi mmekataa maneno ya Mungu.
Ni mmekataa. Hata Yesu amesema 4:10. Sikia hata Yesu.
10 Mathayo.
Hata Yesu anasema usujudu. Kama usujudu hujawahi abudu Mungu katika hii dunia, na ukikufa unapelekwa motoni.
Sujudi. Ikoni tena.
Kama hujawahi sujudu kuweka uso chini, ukikaa hata miaka 40, miaka 100, ukikufa unapelekwa motoni. Hujawahi sujudia Mungu hata siku moja.
Hujaweka paji la uso chini.
Hujawahi.
Wewe si bora kuliko Ibrahimu, wewe si mimi na wewe si bora kuliko Ibrahimu, kuliko Musa, kuliko Yesu, kuliko Muhammad. Hawa walikuwa wanaweka uso wao chini. Sikia Yesu anasemaje?
Kwani uso wako iko kiasi gani kuliko uso ya manabii?
Soma, soma.
Sikiza basi maneno ya Mungu hapa. Inasema 4:10 mambo ni ya Mathayo inasema, ndipo Yesu alipomwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Akasemaje? Unasikia? Hata Yesu anasema watu wafanyaje?
Kusujudu ni ndio hiyo sasa.
Msujudie Mungu ndio ibada.
Ndio ibada hiyo. Na hata kizungu iko hapa. Kama hujaridhika na hiyo nilichukua ya kizungu. Leta hiyo ya kizungu hapa.
Najua unaamini sana.
Najua nyinyi mnaamini kizungu, mnafikiria kama Mungu alikuwa, Yesu alikuwa mzungu. Mnafikiri hata Yesu hakuwa mzungu, Yesu alikuwa ametoka kule kwa Waisraeli kule Palestine. Na hakuna nabii alitoka hiyo. Angalia, maajabu ya Mungu ni moja. Hakuna nabii yeyote alitoka kwa wazungu.
Hakuna hata mmoja.
Hakuna nabii yeyote alitoka kwa wazungu, lakini manabii wale walitoka pale Middle East walikuja hapa kwetu Afrika.
Aya 4:10
Ama Musa hakuwa Misri?
Musa.
Si alikuwa Misri? Si amelelewa Misri? Na Yesu mnasema alienda Misri. Sasa ndio nakwambia, ndio maana hapa tuna baraka. Kwa sababu manabii wamekuja mpaka, lakini kuna nabii alienda hata akaenda London, akaenda Paris, hakuna hata mmoja. Wote walikuwa pale Middle East. Hebu msomee 26 26 39 Matthew ya kizungu asikie sasa.
26 verse 39.
Yeah.
Aya. Verse 26 verse 39.
Ya kizungu
Ndio. Ujue kizungu leo. 26 iko wapi? Aya, 26 ndio hii.
39.
Verse 39.
Inasemaje?
And he went a little farther,
Huo ni Jesus sasa. And Jesus went a little farther.
and he went a little farther, and fell on his face.
Where? Fell on his face. Nikufanyaje?
Ndio hii.
Tuongee ukweli, tuache kudanganyana.
Fell on his face and prayed.
Oh, fell on his face. And kumbe Yesu na yeye pia alikuwa anaweka uso wake wapi?
Chini. Na wewe si bora kuliko Yesu.
Chini. Na unajua sasa chenye hujavunzwa
Wote tunakufunza.
Ni kweli. Sasa wewe unasema kitu ya maana. Wewe kama hujafuzwa, sasa kuanzia leo unatakiwa uwe ukiweka uso wako wapi?
Chini.
Watu nyumbani wakiona ukiweka uso chini wanajua wewe umekuwa nani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inakufundisha wewe nani?
Sasa kuchechi naye ni ngumu.
Nataka uwe Muislamu.
Kuchange naye ni ngumu.
Kama ni ngumu jikoni tu.
Oh, kama huta change basi siku ya mwisho basi Mungu anakuchoma tu. Hana mambo mengi. Mungu mambo ni mawili. Njia ni mbili.
Nikoje ni mbili. Uzima hivyo tu.
Ama uende motoni.
Wacha tungoje hapo.
Kwa hivyo unataka kwenda motoni. Unataka kwenda motoni?
Sio lazima niende huko. Naweza bandirikia huko mbele.
Sawa, karibu.
Oh, sawa sawa.
Swali lingine. Eka, nyingi eh?
Tuendelee mwalimu wangu. Haya, kwa majina unaitwa nani kaka?
Majina ni Jonathan.
Jonathan, eh? Una swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Swali langu ni moja.
Yes.
Naona mnatumia Biblia sana.
Hatutumii, tunatumia kwa sababu ya nyinyi. Sisi tunatumia kitabu yetu ni hii.
Ndio tunatumia sisi.
Kwa sababu watu wengi wanakataa, tukiwasomea Korani wanakataa.
Ukiuliza swali Biblia ndio
Wanasema sisi tusomee kitabu yetu. Sasa utafanyaje? Na kama hana, ndio tumeweka hapo. Ukikuja ukitaka isomo somo, lakini mara mingi sisi tunasoma Korani na maswali tunajibu kwa Korani.
Sawa, kwa hivyo hakuna chochote mnaamini kwa Biblia.
Eh?
Hakuna chochote ambacho mnaamini kwa Biblia.
Kuna maneno tunaamini na ingine hatuamini.
Basi yale mnaamini kwa Biblia, kwa nini hamyafanyi?
Kama gani? Tunafanya sana.
unafanya sana. Iko.
6:4. Ama niende kwa Yesu direct, ama nataka niende kwa Yesu direct. 12 12.
Kitabu gani?
Marko 12:28.
12:28 mambo ni ya Marko inasema,
Tunafuata yale yale tunaamini tunafuata.
na mmoja wapo waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema.
Aha. Aha. Aha.
Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Aha.
Yesu akamjibu, ya kwanza ndio hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Aha. Aha. Sasa hiyo tunafuata.
Tunaamini Mungu ni mmoja.
Tunaamini Mungu ni moja. Hatuamini Mungu ni watatu ama wanne.
Yesu kikwenu ni nani?
Yesu kwetu ni nani? Chukua leta Korani.
Qur'ani tumefika kwenu sasa, sio kwenu, tumefika kwenu.
Yesu kwetu ni nani?
Haya,
3:45.
ama 3:45. Haya, sawa sawa. 3:45 Qur'ani inasema, Angalia hapo baba. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno litokalo kwake la kuambia zao kazaa pasina kuingiliwa.
Ehe. Ehe. Twende kazi spidi spidi. Ndio.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima, mwenye heshima katika dunia na akhira, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Ehe. Kwanza yeye ni Masihi. Ehe. Ehe. Ehe.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utuzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Ehe. Ehe. Malizia.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yote hakuniguza?
Eh. Eh.
Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo, anapohukumu jambo huliambia kwa basi likawa.
Eh. Eh.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Eh. Endelea. Yesu ndio huyo.
Mtume.
Ni mtume kwa wana wa Israeli.
Kwa wana wa Israeli.
Kwa hivyo tunatofautiana sana. Yesu ni mtume na Biblia bado.
Oh, Biblia inasema Yesu si, ngoja kidogo.
Ile haijasema
Biblia Yesu si mtume?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Si mtume?
si mtume kwa Biblia.
Nauliza si mtume?
Ah, Yesu ni mwana wa Mungu kwa Biblia, mimi najua hivyo.
Oh,
Si, nauliza hivi, tutakuja kwa mwana wa Mungu.
Na Biblia.
Yesu kwa Biblia ni mtume si mtume?
Ah, kama ni mtume mimi sina habari kama ni mtume.
una habari
Ah, wewe sasa ungesema hivyo.
nzuri.
Wewe ni mtu mzuri, unasema hivyo ndio tunakufundisha, tunaendelea mbele. 3:1 Waibrania.
Baba hapa bado dakika 6 bana.
Sawa. Haya.
Waebrania 3:1. Ngoja kidogo.
Hata wala jamani.
Aje 3:1 Waebrania inasema hivi: kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
Waibrania. Wewe unashiriki mwito wa mbinguni.
Exactly, yeah.
Haya, sikiza baba mambo.
mtafakarini sana
Nani?
mtume
Mtume.
Kumbe Yesu ni nani?
Mtume.
na kuhani mkuu wa muungamo yetu Yesu.
Kwa hivyo Korani haijakosea
Qurani hajakosea.
Na Korani haijakosea na Korani na Biblia pia haijakosea.
kusema Yesu ni mtume.
Asante.
Haijakosea. Na mimi swali langu ni moja.
Kwa hivyo ni mtume.
Ah,
Basi kuna kama nisomee Acts of the Apostles 16
Ngapi?
Matendo ya Mtume
10 na ngapi?
16 mstari wa 31.
Haya. Haya, 16 la Matendo ya Mitume.
16:31. Matendo ya Mtume inasema hivi: wakamwambia muaminini Bwana Yesu, wakamwambia muaminini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Naona huyo
Imeisha.
Unganishe hiyo na James.
Unataka James tena?
James 1:22.
122. Haya, unganisha.
James ndio gani? Yohana, Yakobo.
Yakobo.
Waraka wa Yakobo. Iko kwa gani waraka?
Kwa nyuma ya hizi kuanzia waraka wa Yohana wa kwanza kurudi nyuma ya Yakobo.
Ndio natafuta Yakobo. Hapo. Yuda, Yohana, Yakobo. Napata iko hapo. Yakobo ngapi?
1 22.
1 1:22.
22.
Haya. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Ndio hiyo
Ndio hiyo.
Ah, nilikuwa natafuta ile verse inasema don't be the just know, msijue tu neno, just be the doers of the word. Sasa kama mnamwamini Yesu, kwa nini msifanye yale anasema? Mnajua hii Biblia sana.
tunaamini
Wewe unaamini Yesu wewe? Wewe ngoja kidogo.
Mnaniambia kuna yale mambo ambayo eh?
Wewe unaamini Yesu? Wewe unaamini Yesu?
Mimi namwamini.
kabla hatuja
Kabisa, unaona una hakika unamwamini Yesu wewe?
Mimi namwamini Yesu
100%.
100%,
100%.
hata 0% tuamini,
Na akisema kitu utakubali, utakataa?
hata 0%.
Inategemea anasema aje sasa.
Ategemea anasema aje?
Kwa sababu sasa si wewe unaniambia.
3:11 Luka. Ngoja.
3:11 Luka.
Sikia. Wewe tuone kama unamwamini Yesu.
Angalia baba, wewe hujaamini Yesu, acha kujidanganya.
Mimi nimeamini.
Ngoja kidogo.
Hujaamini hata zero, hujaamini. 3:11 Luka inasema, sikiza hii maneno. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu.
Mimi nimevaa nini? Na tuna Biblia inasema mtu akiwa na kanzu mbili ampatie ule hana nini?
Kanzu.
Mimi nataka kukupatia moja. Unasemaje?
Ni amri ya Yesu.
Ah, sina haja. Sina, mimi niko na
Si ndio nakwambia? Si ndio nakwambia 7:24 Mathayo.
Hawaamini Yesu. 24.
Mathayo, ngoja umwamini Yesu. Wasikiza. 7:24 Mathayo. Nimekuambia hapo umwamini. Mnakujaga hapa lakini hammuamini kwa mdomo.
Duniani hakuna Mkristo anaamini Yesu. Dunia nzima hakuna.
Soma soma mwalimu.
Acha kujidanganya bana.
Mwalimu soma.
Ah, twende ndio nasoma, sio na wasiwasi sana. 7:21 24.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Soma 26.
26 inasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu.
Yesu amesema mambo ngapi?
Wawili.
Ukifuata mambo yake unakuwa mwenye haki, ukikataa mambo yake unakuwa pumba. Umeambiwa upewe kanzu, ukakataa.
Wacha nikuulize swali moja.
Ngoja kidogo. Umeambiwa upewe kanzu kwa mujibu wa Biblia, ukakataa.
Nikakataa.
Kama umekataa umekuwa nani?
Na kama niko nayo nahitaji ingine ya nini?
Wewe una kanzu?
Kama ninayo nahitaji ingine ya nini?
Unaye?
Unaye
Na uhakika sina. Mimi ndo nasema nina
Hiyo ndio.
wewe
kanzu.
Hiyo, wacha ujanja wako.
ndege pa una sababu upate Yesu una
Ni ujanja, ni ujanja tu.
Kanzu si Waislamu tu wanavaa kanzu.
Haya.
Hata makuhani wanavaa kanzu.
Malizia swali hiyo yako.
Ndio nilikuwa nauliza sasa hii kama nyinyi mnaamini Yesu ako na gospel books nne kabisa.
Tumalizie tufunge.
Mko sure ile mambo anasema hapa mna
Gospel gani ya Yesu? Yesu ako na gospel yake. Nipatie nitolee injili ya Yesu katika Biblia. Injili ya Yesu.
Injili kama
Si kama alivyoandika Mathayo ama Marko ama Luka.
Ni hivyo hivyo tu ilivyoandikwa, mimi sina ajili ya Yesu, ni hivyo tu ilivyoandikwa.
Nitolee. Kwa hivyo hamna hiyo injili.
wewe
Aha.
Hamna.
una Injili ya Yesu duniani.
Sawa, kwa sababu ya muda tupatane kesho.
Sawa sawa. Karibu sana.
Wewe, acha ujanja wewe. Nikutane kesho inshallah.